Kisha Juma akarudi nyuma hatua mbili, huku akisema kwa upole sana, "Mamdogo vipi?" Tumaini akamtazama Juma kwa macho makali mno na kisha akamwambia Tina, "Tina, tupishe kidogo, alafu nenda ukamsikiliza Ivani kule chini, maana yake alikuwa anakutafuta." Tina bila kujibu chochote alitoka nje na kufunga mlango. Ndipo Tumaini akamuuliza Juma, kilikuwa kinaendelea nini hapa? Juma akamtazama Tumaini kwa mshangao na kumjibu, basi hapo tayari ushaona wivu hivyo Tumaini. Hebu tafadhali naomba usisahau kuwa hapa tuko msibani. Wewe ni mdogo wake mamangu wa kambo na mimi ni mtoto wa marehemu shemeji yako. Usilete mapenzi msibani. Tumaini akamtazama Juma kwa dharau na kumjibu, nalijua hilo. Juma akasema, sasa kama unalijua hilo, huku umefuata nini? Hali ya kuwa unajua fika kuwa inafahamika kwamba hatuna mazoea mimi na wewe. Unataka mamako atukute hapa? Tumaini akamjibu, okay, nisipoteze muda kwa sababu na mimi sihitaji tuonekane hapa, ionekane kwamba tunajuana au tuna mambo yetu ya siri. Kwa ufupi tu ni kwamba Juma, mimi nina mimba. Juma akashtuka na kusema kwa mshangao, hivi Tumaini wewe ni chizi? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ni mtoto mdogo sana eh? Mpaka unaruhusu unashika mimba kizembe hivyo? Au haujui siku zako wewe? Eh? Nauliza, haujui siku zako za hatari wewe mpaka ukaacha na ukaruhusu kwamba tukalala wote? Tumaini akamjibu, Juma, imeshatokea, huu sio muda wa kulaumiana jamani. Juma akamsogelea Tumaini na kuanza kumwambia, Tumaini, hivi unajua kwamba kisheria wewe ni mamangu mdogo eh? Hata kama nimekuzidi umri, lakini dada yako ameunganisha ukoo kwa kuolewa na baba yetu. Mungu amrehemu babangu alikolala. Tumaini akamjibu, kwa hiyo na wewe ndo unataka kuniambia kwamba leo ndo nalijua hilo swala? Huko wakati unanitongoza haukujua kuwa mimi ni mama yako mdogo? Hebu nisikilize Juma, nachotaka hapa tujadili ni kwamba tunafanya nini baada ya kutokea hili. Juma akachukua taulo juu ya kitanda na kuingia bafuni huku akisema, hebu niache kwanza. Niache kwanza nimalizane na msiba wa babangu. Tumaini akageuka kumtazama Juma kwa mshangao, alafu akasikitika kwa ishara ya kutikisa kichwa, ndipo akaondoka kurudi sebleni. Muda huo kule nje, Sara akawa amemsogelea mume wake Innocent na kuanza kumwambia, kumbe umerudi mume wangu, vipi za huko polisi? Innocent akauliza kwa ukali, kwa hiyo tangu nimefika ndo unaniona sasa hivi, si ndio eh? Baada ya kuwa umejisikia vizuri sana, baada ya kuwa umeshikwa na kupapaswa papaswa pale. Sara akamtazama mume wake kwa mshangao na kusema kwa upole, jamani mume wangu, pale mimi nilikuwa na Chris, yule si rafiki yake marehemu kaka Osman. Innocent akamjibu, hivi unadhani kuwa nimesahau kwamba kabla yangu yule ndo alikuwa mwanaume wako? Yule si ex wako wewe? Sara akasema, mume wangu, sasa hata kama yule ni ex wangu, lakini pia si ni rafiki wa marehemu kakangu. Pale tulikuwa tunaongea kuhusu marehemu kaka, na kuna vitu akavizungumza ambavyo mimi vikanikumbusha machungu kuhusu enzi za uhai wa marehemu kaka.
Ndio zikanifanya nianze kulia na yeye akawa ananibembeleza. Innocent akasema, kwa hiyo na ndo mkaona kwamba nafasi hiyo pia mutumie kukumbushana enzi za mapenzi yenu pale, mkaanza kupapasana pale, munakumbatiana kwa mahaba pale, eti kwa kisingizio cha msiba kwamba mnabembelezana. Sara akaonekana kubaki hoi na kisha akasema, basi mume wangu nisamee, hapa tupo msibani, tusianze kuzozana, nisamee sana kwa hilo. Innocent akasema, sijapenda kabisa na sitaki uwe karibu na ex wako, hata kama ni rafiki sana na marehemu shemeji yangu. Sara akamshika mkono Innocent huku akisema, nimekuelewa mume wangu. Alafu ukimya ukatawala pale. Muda huo Kelvin akawa amemfuata mke wake Queen ambaye alikuwa amesimama peke yake ukutani. Kelvin alipofika pale, alimshika Queen begani na kuanza kumwambia, vipi mke wangu? Queen akanyanyua sura na kumtazama Kelvin kwa macho makali, alafu akaanza kusema huku amekunja sura, Kelvin mume wangu, sijapenda na naomba nisione tena kile nilichokiona pale. Hata kama Keti ni mtoto wa marehemu kaka yangu, lakini hiyo sio sababu ya kunifanya nisahau kwamba yeye ni ex wako. Kelvin akamshangaa mke wake na kuanza kumwambia, kwa hiyo unaona wivu mpaka kwa mwanao kisa alikuwa ni mpenzi wangu wa zamani? Queen akamjibu, ndiyo, nahisi wivu kwa sababu siwaelewi, hata kama yule ni mwanangu, lakini sijamzaa mimi. Narudia kukwambia tena mume wangu, sijapenda na sitaki kuona tena. Usitaki tuvurugane hapa msibani. Kisha Queen akaondoka kuelekea nje ya geti ambako Farhani ndipo amefika na gari la maji alilokwenda kufuatilia ili kujaza katika matenki ya nyumba hiyo. Baada ya dakika 20 kupita, ndipo Nicholas akawa anatoka chumbani alikokuwa amepelekwa na mke wake kwa ajili ya kuoga. Hivyo alivyoteremka kutoka chumbani huko, moja kwa moja alipitiliza kuelekea jikoni ambako alichungulia na kumwona Grana akiwa peke yake anaendelea kuandaa chakula. Hapo ndipo Nicholas alipoingia taratibu kwa mwendo wa kunyata, akamsogelea Grana na kumtomasa kiunoni, hali iliyopelekea Grana kushtuka sana. Akaruka na kugeuka nyuma, akamkuta Nicholas. Hivyo akaanza kumwambia kwa sauti ya chini sana, Nicholas, ni nini hivyo unanifanyia? Mi sipendi ujue, na sitaki mazoea na wewe. Ah, we ni mme wa mtu sasa hivi. Nicholas akatabasamu na kuanza kusema, nimekumisi sana Grana, tangu nimeoa sijapata tena wakati wa kuwa karibu na kuweza kukugusa tena kama hivi. Grana akamjibu, Nicholas, tafadhali nenda, we ni mme wa mtu, sitaki mkeo atukute hapa. Haya mambo ya kitoto tulishaachana nayo, mimi sitaki bwana. Ah. Nicholas akasema, Grana, una hasira na mimi kwa sababu nilikuahidi kuwa nitakuoa? Grana akamjibu, kumbe unajua uliokuwa unanifanyia miaka yote ile, unanitumia tu. Yaani umenitumia tu mimi humu ndani, unanidanganya danganya kwamba utanioa, alafu ukaamua kwenda kumuoa mwanamke mwingine huko.
Nicholas akamshika Grana kiunoni huku akimwambia, hata kama nimeoa lakini bado nakupenda, nakukumbuka sana, nakukumbuka mno. Grana akamjibu, sitaki uongo wako Nicholas. Hebu nenda nje huko, ndugu zako wanakuita kwa ajili ya kikao, na mke wako nadhani atakuwa anakutafuta. Unasema unanikumbuka wakati tangu ulivyoondoka hapa kwenda kuanza kujitegemea haukuwahi kunitafuta wewe. Na ulivyooa ndo kabisa ukawa ukija hapa unajifanya kwamba labda unijui. Sawa tu, si kwa sababu ya mwenzangu yule pale msomi na mzuri, mimi house tu mshamba. Nimetoka kijijini nimeletwa hapa na marehemu babako, huku unaniona, na ndio maana unanidanganya, unanichezea tu mimi hapa. Basi Nicholas akatabasamu na kusema, nakupenda bwana Grana, unajua nimekukumbuka mno eh? Grana akamjibu, sitaki. Mara Nicholas akasikia sauti ya mdogo wake Sylvester kutoka koridoni akiwa anaita, kaka Nicholas, kaka Niko. Msibani.
Ee Mungu, kwa nini umeruhusu haya yatokee?